JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Okay, ni ndani ya JPS Online TV kwa pamoja tukupashe, na sasa tumekuja kupasha habari kemkem kabisa na ndugu yetu hapa anaitwa Mama Zuu. Unaendeleaje bro?
Raza.
Uko poa?
Namshukuru Allah kabisa.
Umepoa kabisa? Mbona kama leo hujachangamka rafiki yangu?
Hali yenyewe halisi, si unajua tena. Sijachangamka kidogo kidogo na ugumu kidogo wa maisha hivi kwa upande wangu.
Ugumu gani? Hebu tuambie bwana, jioni njema mbona hii?
Ya jioni njema kwa sababu tunapumua, si unajua tena. Lakini hali ya leo kidogo sio poa kwa sababu nilichotarajia kiniweke upoa zaidi akikuenda nilivyotaka.
Okay, ni kitu gani haswa?
Project ambayo nilikuwa nimeandaa kuiposti jana Jumapili
Imefanyaje?
ilifeli.
Imefeli?
Ilifeli.
Mbona watu wengine walikuwa wanasema kwamba inaenda au imefelije? Tunataka tuweze kuelewa.
Ilifeli ile movie yangu ya Jeneza, nilipigwa kopi. Walinipiga kopi, kuna audio ambayo iliingiaga bahati mbaya tupo location. Kukaa boda boda ambaye alipitaga pale na mchuma wake, ulikuwa ukipiga music nini. Hasa ile sauti kamera ikachota nini.
Okay.
Sasa kwa kweli tukaona wenda hatukufikiria kwa sababu tunajua hata ma presenter hata nyinyi wa TV kuna sherehe mnakuaga mnajikuta nyimbo za kina Chino zimeingia na mnapost hivyo hivyo.
Ndio.
Yes, lakini mimi ilikuja kuwa too much, kuliingiaga nyimbo ya Rayvanny. Hiyo nyimbo tulivyoposti tukaambiwa kwamba tumeiba. Kuna kitu cha watu kimesikika kwenye kazi yetu. Yeah.
Ndio maana watu wa YouTube waliamua kuwatumia SMS kwamba hii tumeibania kidogo, fanyeni marekebisho. Na unadhani kwamba marekebisho yamefanyika?
Ya marekebisho yamefanyika japo kulikuwa uwezo wa kuyafanya kule kule YouTube, ila sasa ilikuwa naomba tuondoe vitu fulani. Sasa ukija ukiangalia vile vitu ambavyo vilikuwa vinaomba kuondolewa kule vilikuwa muhimu. Ilikuwa vitu ukitoa sehemu ambayo kuna ile sound, kuna ile sound ya yule jamaa, yani ile nyimbo ya Rayvanny. Yani tukitoa pale inabaki na mute, inajimute, ile sauti ipo ndani, sio kwamba imeeditiwa, ipo ndani ya kile tulichokivaa ndani ya pumzi zetu sisi.
Sawa sawa.
Yeah.
Na imewezekana ukitoa.
Iliwezekana, lakini nilishusha ngoma kwa sababu niliona hatuwezi tukashusha tukitoa kule yani mpaka tuzime yale maneno yote ambayo yalizungumziwa pale. Sasa
Ya, nimesikia kwamba movie yako inaitwa Jeneza. Labda unataka kumaanisha nini kupanga movie yako iitwe Jeneza?
niliita Jeneza kwa sababu movie imehusu masuala ya kifo nini. Si unajua title sio kwamba ndo imebeba movie sana, ila title ni jina tu la kutaka movie ipatikane kwa jina lipi, ninavyoaminigi mimi.
Na ulivyoona kwenye masaa mawili baada ya kuposti watu wameipokeaje?
Yeah. Sikuiruhusu kufikisha hata dakika 20, mbali nilifanya tu kupost, nikatumia message na watu wa YouTube. So nikachakachua kidogo kwa sababu mimi kidogo YouTube aga nagusa. Nikaigusagusa kidogo lakini nikaona imeshindikana, nikaona no, acha niishushe. Japo kulikuwa baadhi ya watu walikuwa washaiona zaidi ya 10 kwa dakika hizo ndogo ambazo zipo chini ya 10. Kuna watu walikuwa washaiona nzima, lakini sikujali, nilishusha. Yes.
Unatuambia nini sisi kama mashabiki? Kwa sababu tuliona ulivyokuwa una post kwamba tarehe fulani ni kweli mzigo utakuwa upo hewani. Bahati mbaya ukaweka, lakini wengine tulikuwa bado tumelala. Tunakuja kuamka tunakutana na hizo changamoto. Unatuambia nini sisi kama mashabiki?
Mimi nitawapa pole tu kwa sababu nilianza kuposti kuanzia jana kuomba sorry na kazi ambavyo jinsi ilivyoenda nilikuwa siamini kama naweza kufanya vile, mbali ni mapenzi ya Mungu tuseme. Yote ni mapenzi ya Mungu, Mungu ndo anajua sababu gani hairuhusu iwe vile. Tuombe Mungu tena siku ya Jumatano kitu kitakuwa out mida ile ile saa 5 usiku.
Ya, lakini pia umejifunza kitu gani kuhusiana na hiyo reaction za watu wa YouTube? Pamoja na kwamba umetuambia Jumatano unaweza ukaiweka hewani, lakini inawezekana kuna kitu umekikopi, kuna kitu umejifunza kuhusiana na namna mnavyo arrange zile clip, ni vitu gani ambavyo umeviona?
Kwanza mimi nimegundua kwanza inaomba umakini ukiwa na shoot. Pili nimegundua kwamba usiamini kila kionjo utakachokisikia kule location. Yaani hata Radio Kwizera FM imewashwa sehemu baba, usikubali. Kwa sababu tunahitajika sana sisi kama waigizaji ambao tunaenda kufanya vitu vya sound ya pale pale. Yaani tunaenda kuigiza kitu kinachukuliwa pale pale. Sio kwamba tupo kwenda studio milango imefungwa nini na nini, hakuna. Sisi pa tupo public, tupo wazi.
Kwa hata simu ikiita simu, mlio wa simu hauhitajiki kusikika kwenye kazi zetu. Kwa hiyo nimeamini kwamba tunatakiwa tupate vyuma sana. Sisi kama waigizaji, nimeamini vyuma ni muhimu, tena muhimu kwa asilimia nyingi. Yapo.
Sawa, vyuma unamaanisha nini kusema vyuma?
Nikisema vyuma ni vyombo vya kazi.
Vyombo vya kazi.
Yapo, vyombo vya kazi kama vile bomic, hiyo ile ya nguvu ambayo hairuhusu kuchukua kitu chochote kile cha pembeni. Yaani ukiwekewa wewe hapa juu, au ni wewe tu. Si huyu hapa tena. Ikimhusu huyu, imfuate huyu hapa. Lakini sio kwamba bomic imewekwa hapa, mimi naongea kule nasikika huku. Hiyo hapo kidogo ni too much sana kwenye kazi zetu.
Sawa, asante bwana Mama Zuu, amekuja kututangazia vizuri kabisa. Tena mashabiki tuwe na moyo wa subira. Kwenye saa ngapi ngapi ili watu tuweke MB?
Nafikiri nitaposti nafikiri mida ni ile ile saa 5. Na kuna clip nitaposti pia leo ya kuhamasisha watu kuambia kwamba kitu kitakuwa out siku fulani. Yes.
Sawa sawa, basi neno moja kwa mashabiki, ingawaje ushawaambia hivyo, lakini neno moja la kumalizia.
Neno moja kwamba tu niwaambie mashabiki wetu ambao mnatuangalia kwa sasa, support yenu ni muhimu kwetu. Msipo tusupporti nyinyi ni zero. Kwa tunaomba support yenu, mzidi kutusupport kwa kitu tunachokifanya. Siku hizi nimeng'ang'ania sana pande za movie. Kidogo kuna mfumo mwingine nawaletea. Nafikiri mfumo utachanganya watu. Si unajua mimi ni mtu wa kuchanganya, afu watu wananielewa baadaye. Kwa hiyo na imani tena mfumo unaokuja kuna kitu nitakifanya. Sitotaka comment ziwe mbovu sana. Tutakuwa na watu wa JPS. Kitu hicho kitazinduliwa hivi soon. Yeah.
Ile ala ala
Ile nataka kwa kando, kuna bomu linakuja. Ndio maana nikwambia mimi waga najikubali kwamba mimi ni comedian ambaye wenye matukio, mwenye mahistoria. Wanakuambia ni bora ufe umeacha rekodi, usife hujaacha rekodi. Hasa mimi ni mtu ambaye naacha kumbukumbu fulani kwenye vichwa vya watu. Yes.
Malizia basi, napendeza, shapendeza.
Bwana shi. Napendeza shapendeza, wapendeza. Nashingwa buli nosi.
Bana, ilikuwa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Tulikuwa naye Mama Zuu Kifaru Mablu, amekuja kutupa moyo kwa sababu tulikaa tukiangalia angalia kule mjengoni YouTube, tukaona kabisa kuna mambo hayaendi vizuri, na amekuja kutuambia kwamba Jumatano saa 5 usiku, si ndio?
Saa 5, yes.
Saa 5 usiku weka bando yako tu, alafu baadaye utaingia, utaenda kukutana na kitu kimoja ambacho wamesema kuna kuja mambo mengine, ile ya alala achana nayo. Kuna kitu kingine kipya sana ambacho kitaleta vibe na watu wengi watakwenda kuona filamu ambayo imekwenda kuandaliwa. Kwa pamoja tukupashe, nyuma kamera ni Maki na Soweto. Karibu sana.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.